Jamani, habari za siku, habari za jioni, habari za juma ngapi? Ijumaa. Wapendwa wazima nyie, mimi mzima namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kabla sijaanza, basi ngoja nini, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo ametutendea. E Mungu Mwenyezi, wewe unatupenda sisi kuliko chochote, na ndio maana siku zote unatusamehe dhambi zote tunazozitenda, hata kama dhambi zikiwa nyekundu kama damu, Baba tunatusamehe na kutuchukua tena katika mikononi mwako. Ninaomba Baba milele uwasamehe marafiki zangu wote, majirani zangu wote, Baba wa milele, na hata familia yangu Baba. Lakini kabla yao Baba, ninaomba wasamehe wale wote waliokukosea siku ya leo. Wasamehe wamama hawa wanaoangalia video hii muda huu Baba, kwa yale yote waliyokutendea kwa upendo wako ajabu. Ninasema asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe utakwenda kuniongoza katika maneno yote nitakayoongea. Ninasema asante kwa sababu kila atakayeangalia video hii Baba, utaenda kumbariki kwa upendo wako ajabu. Ninasema asante Baba kwa kila jambo. Ninasema asante Baba kwa kila lolote lile baya linalotokea kwa wengine Baba, kwa sababu wewe Baba ndio unayefanya kwa mipango yako. Wewe unajua ni kwa nini Baba wa milele. Naomba nikatumie ngao hii ulionipatia. Naomba nikatumie upeo huu ulionipatia wa kuongea, kwa sababu Baba unanipenda na kwa sababu wewe ndio umenionyesha njia ya kuanzia. Ninasema asante kwa sababu jina lako linapendwa, jina lako litimizwe kwa upendo wako ajabu. Nikiomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen. Niseme nini mimi jamani? Haya, mimi ndo nimekuja kina mama. Msione nimekaa kimya mkajua nimewakimbia. Msione nimekaa kimya mkajua he, huyu naye vipi tena? Hapana mama, nipo. Leo ninakuja na topiki mpya. Topiki ambayo inasumbua karibu kila mwanamke huko nje, karibu kila mtu. Nini? Kufanyaje? Kukata tamaa. Jamani, sisi tunakata tamaa kuanzia jikoni mpaka kwenye nini? Kwenye chupi zetu. Tunakata tamaa. Ukiona kitu kimetokea kidogo, umefika paka pale, huelewi ufanye nini, basi unakata tamaa, unatupa. Tunamsahau Mungu. Tunamsahau Mungu kwa sababu Mungu ndo anafanyaje? Anatusaidia kwa kila jambo. Wewe ukikata tamaa hapa, ukiona hapa hujafika pale ambapo unatakiwa kufika, piga magoti, mwambie Mungu, nimeshindwa, naomba msaada wako. Sasa turudi pale kwa sisi wanawake. Sisi wanawake bwana, tuna majanga. Umenisikia mama? Tuna majanga, tuna majanga makubwa. Tukianza kukata tamaa, tunaanza kukata tamaa, tunajizila kuanzia kisigino mpaka nywele. Wewe ukimwona huyo mtu hapo kasimama, huyo mwanamke aliyokata tamaa, hizo nywele Tanzania amelala msituni miaka 3. Ukimwona hizo nguo alizovaa, hiyo sidiria, hiyo beha imekaa, unaweza ukajiuliza hiyo ni sidiria, hiyo ni bra au ni kitu gani? Kwa sababu kwa kawaida inakuwa huku chini, lakini kwa sababu yeye amejichoka, amekata tamaa, ile kitu ile kamba ya bra inayokuwa hapa imeshafika mpaka shingoni. Amejichoka tena. Huyo ukimwona huyo ni afadhali. Umeona yule mwanamke ambaye amekata tamaa kabisa kwamba mimi afadhali tu nife, mimi sitaki tena. Utaona anatembea bila bra, maziwa yamejifikia mpaka huko, yeye hata ajali, amevaa t-shirt imechanika, labda t-shirt ile alivaa toka juzi. Ile t-shirt ameivaa imejimwagia na supu alizokula jana, sijui alikula vitumbua, sijui bagia, kila sehemu ni mafuta tu. Huyo mwanamke amekata tamaa. Mwangalie miguu yake. Hiyo miguu imepasuka miguu, unaanza kujiuliza hivi, kwani tatizo hili la maji limeanza lini? Tatizo la maji lipo, lakini mama, huwezi ukasema tatizo la maji ni kubwa kiasi hicho huko kwetu Tanzania mpaka wewe ushindwe kusugua hiyo miguu. Watu wana miguu ya kukatika, watu hawasugui miguu, watu wananuka miguu. Tena nikianza kuongea kuhusu kunuka, tunafikia hapo. Huyo mama aliyojizuia mwenyewe, aliyosema kwamba nimekata tamaa, akikaa hapa hata nzi wanakimbia. Mimi sijui hiyo chupi alifua lini. Mimi sijui hiyo misitu alikata lini, kwa sababu hutaki hata kumuuliza hilo swali, kwa sababu ukimuuliza hilo swali hutapata jibu la muhimu. Hutapata jibu lile ambalo wewe unalitaka. Sasa mimi nataka kuambia mwanamke mwenzangu, nisikilize, hizo biashara za kukata tamaa hebu tuziache.
Kwa sababu Mungu yeye hajatuumba sisi tuje hapa duniani tuanze huka, oh mimi hiki siwezi, oh mimi hapana. Mungu ametuumba sisi kwa sura na mfano wake. Kwa maana hiyo mama, utumie uzuri aliyokupatia Mwenyezi Mungu, kwa sababu huko nje kila mwanamke, kila mtu huko nje baba, kila ni mama ni baba nani ni mzuri. Lakini nini, hebu utumie uzuri wako, hebu jisafishe mama. Ukienda nyumbani kutoka kazini, acha uchafu, nenda kaoge, pika chakula, fanya hiki, fanya hiki, mwambie Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniumba mimi ni mzuri. Ninakushukuru kwa sababu umeniumba mimi ni mwanamke, nimependeza. Ninasema asante kwa sababu umenipa pumzi kila siku naipumua. Hizo hela unazonunua kila siku viungo vya pilau, hizo hela unazonunua kila siku ile hina upake kwa kucha, hebu ziweke katika box zizaliane, ukanunue chupi mpya, ukanunue behaa mpya, ukanunue mashine ya kufanyaje, ya kukata hiyo misitu wa jameni. Yaani tema mimi nilishaongea muda mrefu, lakini kila mtu yaani watu wananiandikia message nyingine mpaka mimi najiuliza hivi kwani kumetokea nini? Mimi sijui ni tatizo gani. Alafu tena tatizo lingine nakuja unasema Mungu hanipendi, Mungu angalia amenifanya mume wangu ameondoka. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kama wewe ukitaka ukae pale juu, kama wewe ukitaka utembee kifua juu, mtangulize Mungu kwanza. Ukimtanguliza Mungu kwanza, hakuna linaloshindikana, hata liwe kubwa kiasi gani, hakuna. Lakini sasa nikisema hivyo mama, wewe unasema kwamba mimi ninakaa tu, ninaacha vyote vinuke tu. Mimi namtumania Mungu. Mungu namtumania. Halafu wewe unaacha ile nywele inaota, inaota hata hutaki kuikata. Inaota inaanza kunuka. Mama, hebu kata. Kata hiyo kitu, kata hiyo kitu. Kwa sababu mimi nasema mimi niko wazi. Sijui kuna watu wengine wanataka mtu akiokoka akikaa asongee tu hapana. Mimi niko wazi kwa sababu Mungu ametupatia miili yetu yetu tujivunie, ametupatia hii miili yetu tujifanyaje? Tusimame pale tuseme oh, na Mungu kaniumba mimi kwa sura na mfano wake. Sasa mimi sijui kama kweli mimi najua sitaki kutenda dhambi, lakini mimi sijui kama mtu anasema Mungu ameniumba mimi kwa sura na mfano wake, lakini sasa ukimwangalia huo uso aliuosha juzi. Mwangalie hiyo kanga aliyovaa. Kuna matobo kila sehemu. Kama kuna wengine watasema yeye mimi ni masikini sina pesa, lakini mama, kama wewe una masikini basi hilo tobo lilochanika mama lishone. Na ndio maana Mungu ametupatia mikono. Na je, wale ambao hawana mikono waseme nini mama yangu? Na mimi huwa nasema siku zote, hata mtu akae hapa aseme mimi ni masikini sina hiki sina hiki, alafu mchafu, huo ni muongo. Kwa sababu umasikini sio uchafu. Hata uwe masikini kiasi gani, ukiwepo msafi, unakuwepo upo katika class. Hicho ndio nasema kila mwanamke ajue hicho kichwani kwamba umasikini sio uchafu. Kwa hiyo mama, hebu anza. Mimi nasemaje? Tatizo letu ni sisi wanawake tumekaa pale, wewe kazi yako kila siku kuangalia, he, nani kavaa nini, yule kavaa nini, na mimi naenda kununua ile. Halafu unasahau vitu vya muhimu. Nishawaambia kutoka video nyingine kwamba mwanamke kitu cha kwanza mjue Mungu. Ukimjua Mungu mama, hebu angalia kama huko chini hiyo nywele umenyoa yote imeisha. Ukimaliza hapo mama, angalia kwamba familia yako inafanyaje. Una familia, una watoto, una mume. Hebu acha kukata tamaa. Usijikatae mwenyewe kwa sababu wewe ni mzuri. Wewe hebu nenda kwenye kioo kajiangalie. Tena hata kama wengine, unajua kuna watu wengine bwana mashangingi. Kuna watu wengine wamejichoka wenyewe. Kuna watu wengine wanamtumikia tu shetani. Anaweza akatokea hapa akakwambia, "He, usengenyaji huyu mwanamke mbaya, mnene, sijui hapa hapa." Tena hao watu wakomeshe. Wewe tena ukitena, yaani mimi nakupa tip moja. Ukiamka asubuhi, jiangalie kwenye kioo. Hebu sogea step zako juu. Jiangalie, sema, halo, mimi ni mzuri. Mungu uliniumba. Mungu umeniumba mwanamke ambaye mwanamke. Hata kama una unene wa kiasi gani, hata kama wewe ni mwembamba kiasi gani, lakini una furaha na huo mwili wako. Lakini unajipenda wewe mwenyewe, unampenda Mungu wako. Hicho ndio kinachoruhusiwa, hicho ndio kinachotakiwa. Sasa kuna wale wengine wakisema hivi, hata unene wangu huwa, alafu yeye anaamka saa 6 usiku anakula bagia, yeye anaamka saa 6 usiku anakula pilau lile juzi lililobakia kwenye sufuria, ule ukoko ndio ule ndio utamu wenyewe. Hata mimi nakulaga, lakini sio saa 6 usiku. Mimi kuna watu wananiuzi, watu wanakata tamaa, wanakata tamaa mpaka mtu anajiuliza, jamani, hivi huyu mwanamke mbona mzuri? Kwa Kwa sababu mimi leo naongelea kukata tamaa saa hizi, kukata tamaa kuna kukata tamaa kwa vitu vingi, kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye mahusiano, kwenye familia, kwenye kazi. Lakini mimi saa hizi leo, siku ya leo, jioni hii leo naongelea kukata tamaa kwa sisi wanawake. Ushauri wangu kutoka kwangu mimi mwanamke mwenzenu nasema hivi kwamba kama wewe unafikiria kwamba ukikata tamaa, kama wewe unafikiria kwamba ukiacha ile msitu inakuwa ndefu kule, kama wewe ukikata tamaa kwamba ufui chupi, kama wewe ukikata tamaa kwamba wewe uso wako unauacha unakuwa mchafu, unadhania kwamba utakuwa beta, kwamba unadhania kwamba ndio vitu vitakuwa vizuri, unajidanganya. Mungu wangu, unajidanganya. Kwa sababu wewe unapokuwa wewe mwenyewe umejikataa, wewe mwenyewe unapokuwa yani umejishusha na ujichukue na hujipi thamani mwenyewe, nani atakupa thamani? Uanze kwanza kujipa thamani mwenyewe. Mthamini Mungu wako, mwambie Mungu wewe ndio namba moja. Akitoka Mungu wako, jiangalie kwenye kioo kusema mimi hapa ni mzuri. Una la kusema, nina macho, nina miguu, nina kila kitu. Mungu kanipatia mimi chochote kile ninachokitaka. Ameniumba mimi kwa sura na mfano wake. Nani akubabaishe mama? Nenda ndani, hata kama una magauni mawili, hata kama una chupi mbili, mwanamke msafi atatumia hivyo vitu vyake viwili, na akitokea pale kila mtu anasema wow. Lakini wenzangu na mimi watasema, ah, mimi nina magauni mawili tu, mimi ninalala chini. Hata kama ukiwa unalala chini, ukitandika kile mkeka wako, ukitandika vizuri, pataonekana na kila mtu atajua, ataona kwamba mwanamke huyu ni msafi, mwanamke huyu hajajichoka na kujikataa. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, jivunie kwa kile kidogo ulicho nacho. Tumekuwa kila siku tunapalamia, tunafuata mambo mengine ya dunia. Tumekuwa tunapalamia, tunakaa nyumbani tunaanza kuwaza kwa nini yule mzuri, na mimi nataka kuwa mzuri kama yule, na mimi nataka niwe kama yule. Lakini tunasahau kwamba Mungu amemuumba kila mtu kwa vile ambavyo yeye anakihitaji. Kama wewe amekuumba mdogo, kwa sababu Mungu ndo alijua kwamba ukiwa hivyo mdogo ndo utakavyopendeza. Kama wewe Mungu amekuumba mkubwa, basi ndio hivyo ndo akafanya hivyo. Kama wewe Mungu amekuweka katika familia ya kimasikini, ni sawa tu, kwa sababu Mungu ana mipango yake mwenyewe. Jivunie pale ulipo, tumia kile ulicho nacho na nini kujikweza mwenyewe na kujivunia. Lakini sisi tunasahau hilo, wamama wenzangu, tunasahau, tunaanza kuangalia nani ana nini. Mungu anasema kwamba kile ambacho nimekupatia kipo pako pale pale, lakini unachotakiwa ukitafute. Ukikitafuta ndio utajua kwamba nini Mungu kiasi gani anakupenda. Ukishakiona na ukitumia hicho vipasavyo, mimi nakwambia utang'ara. Kokote utakakoenda, kila mtu atasema wow, huyu mwanamke sio tajiri, hana pesa, lakini akitokea hapa ananukia, akitokea hapa hata kama amevaa gauni lake siku tatu siku nne, hata kama amevaa hilo hilo rangi hilo, lakini jioni akienda akifika nyumbani analifua anavaa tena, lakini akitokea hapa wa utampenda. Sasa wenzangu na mimi wala wanajidai kinini kihelehele pua mbele, mimi nina pesa, mimi na hao ndio wachafu wakubwa. Mimi huwa nasema kwamba mwanamke mkakamavu, mwanamke yule mwenye sifa ya wanawake, mwanamke yule anasema mimi ni mwanamke, hamwachii house girl yake akafue chupi zake, hamwachii house girl yake akafue nguo za mume wake za ndani. Huyo kwa mimi sio mwanamke, kwa sababu mimi siwezi kumwachia house girl wangu, siwezi nikamwachia mfanyakazi wangu wa ndani akafue nguo zangu za ndani au nguo za ndani za mume wangu. Alafu baadaye huyo huyo house girl wako atakapoenda kulala nini kufanya mapenzi na mume wako, unaanza kushangaa, ah, imekuwaje? Amekusaidia pia kutembea na mume wako, kwa sababu wewe mwenyewe ndio nini umeweka hilo kosa. Kwa hiyo wanawake wenzangu, nawaombeni tuache kujidharau, tusijisahau. Hebu tujikweze, sisi ni wazuri. Mwanamke yote ni mzuri, mwanamke yote ile msafi akitokea hapa, hata kama amevaa nguo ya shilingi 5, hata kama amevaa nguo ya shilingi 1, akitokea hapa akiwa msafi ni mzuri. Kwa hiyo mama, tena nikwambie, ukanyoe hiyo nywele hiyo misitu mama, inyoe. Kwa sababu mimi nasema kwamba hakuna mwanaume yoyote anayependa misitu. Wapo wale wanaonye akili mbovu ndo wanapenda hivyo. Sitaki kumtukana mtu yoyote, lakini mimi sijui, lakini mimi naona huo ni uchafu. Na sidhani kama Mungu anapendelea mambo hayo. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, jipende. Kwa sababu wewe ni mzuri. Unanisikia tena usogee. Wewe ni mzuri kama ulivyo.
Mungu amekuumba wewe kwa sura na mfano wake. Jivunie kwa sababu wewe ni mzuri. Usikate tamaa. Usikate tamaa, umepoteza mkono. Ni mapenzi yake Mungu. Vaa kwingine ambako Mungu amekuachia. Ukifanya hivyo mama, ukifua nguo zako za ndani, kwa sababu mwanamke nguo za ndani, hicho ndio cha kwanza. Huo urembo, hiyo makeup, hizo nyusi unazopaka, hizo zingine zimekuja hivi, zingine hizo. Haya, sawa tu, lakini urembo mama unaanzia wapi? Inaanzia juu. Mungu Mwenyezi mweke katika mstari wa mbele. Huko huyo mwanao, huyo ndio wewe. Ukiwa msafi kule, basi wewe ni mwanamke. Kwa hiyo wapendwa wanangu, wapendwa wapenzi wangu, wamama wenzangu, naona nimeanza nini, nimerudi. Mwambie jirani yako, mwambie hey, amerudi. Kwa sababu nimerudi na tena saa hizi ndo nitakaa. Tumeanza mwaka mpya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaanza mambo makubwa, tunaanza kusengenyana, tunaanza kupeana mipasho. Tena nisimwambieje, sitaondoka, niko hapa hapa, nampenda Mungu, namtumikia Mungu, nafanya yote Mungu anataka yote. Wakati mwingine mimi ni binadamu nafanya dhambi, lakini namtumikia Mungu, lakini sitaacha kuwapasha, kwa sababu kuokoka sio ndio nini kuwa mchafu. Kuokoka sio kukaa pale na kusema haha, hapana. Kuokoka lazima umfuate Mungu, ufanye yale ambayo wewe yanakupendeza, na wewe pia na yanayompendeza Mungu pia, uwasaidie wengine, uwasamee waliokukosea. Kiburi mbele ya Mungu kifutwe. Hapo utaishi unavyotaka wewe, utampata chochote kile unachomuomba Mungu utakipata. Na hivyo ndio mwanamke mkakamavu anavyoishi. Mimi sijui wewe unaishi, lakini mimi ninaishi kwa hivyo. Na msafi, sina vingi, lakini hicho alichonipatia Mungu ndio nakitumia. Lakini hicho alichonipatia Mungu ndio hicho najivunia. Najivunia tena hasa. Naona mtu amekaa pale anaangalia tu na macho yake. Hivi mimi nenda mama, simama tena uondoke, uende ukanyoe kila kitu, ukanyoe hiyo misitu, kaoge, kasafishike. Ile nguo uliyokuwa nayo hata kama ni mbili, fua, anika, nyosha, kesho vaa tena. Asubuhi weka kitanda chako kisafishe, nenda nje fagia, hata kama unafagia unakata na unafagia na miti, sawa tu. Wengine hayawahusu. Hayo ni maisha yako wewe, hivyo ndio unavyoishi wewe. Umekula nini, umevaa nini, hakimuhusu yoyote yule. Lakini Baba wa milele Mungu Mwenyezi ndio yupo katika maisha yako, na huyo ndo nini mkazanie, kwa sababu huyo ndo anatoa na anayekupa. Hizo vyote vilivyopo hapa duniani yeye ndo amevileta. Lakini acha kutafuta nje, kitafute pale ambapo nyumbani kwako, pale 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 ulipo wewe, kitafute, utakiona kabisa Mungu alichokupatia, na ukikazania hicho utafika mbali. Wanawake wenzangu, nimemaliza topiki ya kwanza hiyo. Tutaendelea na topiki nyingine. Mwaka huu ni mwaka wetu na tutakwenda kufanya mambo makubwa. Yule anayenipenda, anayeangalia, asante. Tuendelee nini, tushikamane. Yule asiyenipenda anajiuliza, mimi eti unatafuta nini katika peji yangu? Jiulize pia. Haya sasa jamani wapenda, Mungu anatupenda, tumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyotupatia. Yesu mwema, nasema asante kwa sehemu hiyo ndogo ya sehemu ya kwanza ya kujiamini, kwa sababu Baba wa milele wewe unatupenda, umetupatia ukakamavu, umetupatia na kutuumba sisi kwa sura na mfano wako. Naomba unipe nguvu ya ajabu na wanawake wenzangu tuweze kukutumikia. E Mungu Baba wa milele, angalia Australia inaungua. Kwa nguvu yako ya ajabu Baba, kashike mkono wako wa Australia. Naomba Baba wa milele ukalete mvua, naomba Baba wa milele ukalete miujiza ya ajabu, ili wanyama wote waliopo Australia wakaende kuishi kwa jina lako takatifu. Ninakuabudu, ninakushukuru, ninasema asante kwa kila jambo ambalo unanionyesha. Asante kwa rehema zako. Ninasema asante kwa kunionyesha kila ambacho wewe unataka mimi nifanye. Nikiomba na kushukuru wewe Baba yangu mwema, unayenipenda kwa moyo wote, ninayekupenda kwa moyo wote, nikisema amen. Jamani wapendwa wangu, topiki ya kwanza imekwisha, nyingine yaja pia. Haya, tuonane basi, tuonane nini wiki zijazo. Nawapendeni sana tena, niwamisi, nawapenda sana. Haya basi, chao.